Hii ni Habari Kwanza.
Kuelekea mchezo wa Disemba 30 wa mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao utaweza kuwakutanisha Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons siku ya Ijumaa, yani Ijumaa hapa mbunge litapigika, wenyewe wanasema hivyo. Sasa Tanzania Prisons bwana na wadhamini wao Silent Ocean wameweza kuwekewa kitita bwana cha shilingi milioni 30 endapo wataweza kuifunga timu ya Simba Sports Club ambao watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Watu wengi sana wameweza kuweka maneno na wameweza kufunguka kupitia meneja mkurugenzi wa Silent Ocean Sal Said Mohamed, ambapo kupitia meneja masoko wa Silent Ocean Mohamed Kamilagwa ameahidi kuwa ataipa zaidi ya shilingi milioni 30 Tanzania Prisons endapo itaifunga timu ya Simba Sports Club, lakini pia watawapa shilingi milioni 10 endapo watatoa sare katika mchezo huo wa Ijumaa ambao utapigwa pale Benjamin William Mkapa, ambapo Simba wataweza kuwa wenyeji. Sasa hii imeweza kuwa gumzo sana mtaani sasa hivi. Kama unavyojua Tanzania Prisons bwana, wao wanasemekana kwamba ni wababe wa timu kubwa. Pindi wanapokutana nao kunakuwa kuna shughuli kubwa sana ambayo inaweza kutokea, hasa hasa wanapokuwa wamewekewa kitita au mpunga mezani, basi vijana hao wanakuwa wanajituma sana. Sasa Silent Ocean wamekuwa na utaratibu huu wa kuweza kuwapa motisha vijana wao wa Tanzania Prisons pindi wanapoenda kuingia dimbani na timu ambayo inakuwa ina ushindani mkubwa sana, wanaweza kuwawekea kitita hizi ili iwape motisha na iwape nguvu kwenda kupambana zaidi na kuipambania timu yao ya Tanzania Prisons. Sasa kama tunakumbuka vizuri mechi ya Young African ambapo Tanzania Prisons waliweza kukutana na Dar es Salaam Young African, waliweza kuwekewa kitita vile vile cha shilingi milioni 20 endapo wangeifunga Yanga, lakini pia wangetoa sare na Yanga Sports Club, basi wangeweza kupata milioni 10. Sasa hii imekuwa ni kawaida ya Silent Ocean kuweza kuwawekea kitita washikaji zao kabisa, nazungumzia wadhamini wao kabisa Tanzania Prisons. Sasa watu wengi wameweza kujiuliza kwamba hii inaweza ikawa ikapelekea labda ugumu wa mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons, kwa sababu tunajua kwamba unapozungumzia defense line ya Tanzania Prisons wanapokutana na timu kama Simba, kama Yanga, kama Azam, wanakuwa wanajituma sana. Sasa wanapowekewa kitita cha shilingi milioni 30, watu wengi wameweza kujiuliza sana kwamba swala hili litakuwa kuwa vipi. Mimi sielewi, weka maneno yako hapo. Unadhani kitita cha shilingi milioni 30 kitaweza kuangusha Simba dhidi ya Tanzania Prisons ambao wamekuwa wana msimu mzuri, labda naweza kusema hivyo, labda wamekuwa na ups and down, kwa sababu ukienda kwenye msimamo wa ligi wenao Simba ni wa pili, lakini Tanzania Prison anashika nafasi ya 11. So kutokana na nafasi ya pili na ya 11 na kutokana na milioni 30 hiyo hapa ambayo imeweza kuwekwa mezani itaweza kuleta ugumu wa mchezo. Unaweza ukaniambia hapo kwenye comment section, unaweza ukaniambia kwamba unalichukulia hii vipi swala la Silent Ocean kuweka kitita kirefu kabisa kwa timu yao ambayo wameweza kuidhamini, na izungumzia Tanzania Prison. Unaweza ukaniambia hapo kwenye comment section unalichukuliaje swala hili kwa timu ya Simba, labda inaweza kukutana na majanga ya kupigwa au kulazimishwa sare na Tanzania Prisons kutokana na kitita ambacho wameweza kuwekewa. Unaweza kuniambia hapo kwenye comment section, na kama hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo na ukaturn on alama notifications then tukaenda sawa. Hii ni Habari Kwanza, and of course unaweza ukamshtua mshikaji wako kwamba hii ni sehemu ambayo unaweza kupata headline na habari ambazo zinakuwa kwa wakati. Mimi naitwa Boda Panther, mpaka wakati mwingine tena kwenye headline za Habari Kwanza. Chao chao.
Hii ni Habari Kwanza.